Dalali yeye hataki pesa, anachotaka yeye ni mapenzi.
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda.
Nilipenda tangu siku ya kwanza ulifika katika nyumba yangu. Nilivutiwa sana na ukimya wako. Na ulikuwa unaiangalia sana nyumba yangu. Umeipenda sana.
Ndio mpaka tufuatane huku chooni?
Ndio, nyumba yangu unajua ina mabanda ya wali. Nafuga na kuku pia. Na leo nataka nikuchinjie kuku wangu.
Sikia. Sio kila mgeni huwa anapenda kuku. Wengine ni Wachina. Huwa tunapenda chura.
Unajifanya uelewi lugha za kiutu uzima.
Sio kwamba mimi sielewi, ila wewe ndio hunielewi. Unamaanisha unataka kunibaka?
Kumbuka upo katika nyumba ya Mungu. Na mimi ndo mwenye nyumba. Je, nikikubaka halafu nikiongea kwamba watu wamenibaka, nani ataonekana mwenye makosa?
Wenyewe. Wenyewe. Asante. Habari yako?
Salama, sijui nisaidie nini?
Samani, eti Mu nimemkuta?
Sabla.
Anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, anayependa na dawa, anayependwa ajui, anayependwa ajui, anayependa na dawa, ina maana ajui.
Wewe vipi? Kuna msiba? Swabla, nakuuliza kuna msiba?
Mama. Mama.
Mu. Nilikwambiaje habari za Mu wewe? Nilikwambia sitaki kulisikia hilo jina humu ndani. Eh? Leo Mu uko hapa unalia, hujai kumlilia mamako hata siku moja wewe. Saizi unamlilia Mu.
Tatizo moyo mama. Mimi nampenda Mu.
Fanya nini wewe Mu?
Mama. Nimeenda kwa Mu. Mungu takiwa na mwanamke. Alikuwa akitoka kuoga.
Asiyesikia la mkuu mwanangu huvunjika guu. Hiki ndicho nilichokuwa nakwambia. Achana na yule Mu. Mvaa modo atakusaidia nini mwanangu? Eh? Uko unajiliza kwa sababu ya Mu hapa? Kuanzia leo sitaki kusikia habari za Mu ndani. Tunaelewana?
Mama, unajua vika napompenda Mu.
Kumwacha siwezi mama.
Hivyo unielewi eh? Unielewi Swabla eh?
Tatizo moyo mama. Mimi nampenda Mungu.
Nimesema sitaki kusikia habari za Mungu ndani. Iwe mwanzo na mwisho leo.
Mama, nawezaje kumwacha wakati nampenda?
Kumpenda mwili wewe. Nimesema hivi, hebu inuka hapo tuondoke ndani. Inuka bwana twende.
Ina maana ajui kama mimi nampenda, ina maana aoni vitendo ninavyotenda, ina maana ajui kama mimi na.
Mwanangu, bado unalia tu? Hmm? Hivi unadhani nakuonea? Yote nayafanya haya sio kwamba nakuonea. Eh? Wala nakuchukia, nayafanya haya kwa sababu yako. Muda mrefu nilikwambia mwanangu, yule kijana hafai, sio mtu mzuri, utakataka kuniamini kabisa. Leo umejionea eh? Na umeamini niliyokuambia.
Ndiyo mama, leo nimeamini mtu mzima dawa, na siku zote nilikuwa sielewi nini unachoongea na unachomaanisha mama, ila leo nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Naomba nisamehe sana mamangu.
Mimi nishakusamehe mwanangu. Sasa futa machozi, ukae utulie. Mungu yupo, atakujalia mtu mwingine eh? Yule kijana sio mtu mzuri, nimekwambia kabisa hafai wala hakufai. Wewe mbona binti yangu mzuri, kwa nini uhangaike? Utakuja utapata mtu mwingine mzuri, sawa eh? Ila ufute machozi, ufanye hiki kitu kama hakijatokea chochote, utaanza ukurasa mpya wa maisha yako, mambo mengine yataendelea. Sasa hivi usimfikirie, yani achana na hizi habari kabisa. Tulia mwanangu, kwani una shida gani? Mbona binti yangu mzuri tu, utapata mtu mwingine sahihi, maisha yataenda. Sawa eh?
Sawa mama, nakuelewa.
Haya.
Odi. Namuulizia Sabla. Nipo nimemkuta.
Sabla yupi? Huyu huyu mwanangu mimi au mwingine?
Huyo huyo mwanao.
Hivi kijana, huna hata aibu? Unatoka huko ulikotoka kweli wewe ni wa kukanyaga katika uwanja huu? Sasa hivi hapa umetoka kumliza. Amekuja hapa analia, sijamaliza hata kumbembeleza akanyamaza. Wewe umeingia. Unamtaka nini?
Lakini mama, tambua sisi sote ni wanadamu na hakuna mkamilifu. Mimi naomba japo nipe dakika moja tu niweze kuongea naye.
Sina dakika moja ya kukupa. Labda ninavyoona unataka kutoa labda roho yake. Umekuja kumtoa roho. Sio hivi hivi. Yaani wewe huwezi kabisa ukatoka huko ukawa unakuja hapa kwa tukio ulilofanya. Kwani nakuingia wewe? Ungelijua ninavyokuchukia. Yaani usingekuweka hata mguu hapa katika huu uwanja. Wewe una aibu eh? Iwe mwanzo tena nakwambia, iwe mwanzo na mwisho. Umemliza sana kule. Kalia na kazi ya kubembeleza, sijatulia na wewe nao unajileta. Unakuja hapa kufanya nini? Yaani huo mguu ulioingilia hapa ndio utafanya uondoke. Sawa? Nimekwambia hivi, usikanyage tena katika uwanja huu. Mu wa nini wewe? Eh? Hivi wewe una aibu eh? Wewe sasa hivi si umetoka kulia hapa? Mumu, sasa hivi tena mumu. Rudi ndani. Haraka. Ndani nimesema. Shenzi wewe. Alafu wewe naomba uondoke hapa sasa hivi.
Lakini mama, nakuomba japo dakika moja tu nipe niongee naye.
Mimi sio mama yako.
Lakini tambua kwamba mama, mimi ni mwanadamu na Mwanadamu siku zote hajakamilika.
Mimi sihitaji kujua chochote. Yaani hapo unajielezea tu. Mimi sihitaji kujua chochote ninachokisema. Mimi wewe sikupendi na wala sitaki uwe na binti yangu. Nisije nikakukuta naye. Nakuomba. Leo ulipofika hapa ndio mara ya kwanza na mara ya mwisho kanyaga katika uwanja huu. Tumeelewana eh? Unaweza ukaenda.
Ina maana hajui kama mimi nampenda, ina maana haoni vitendo ninavyotenda, ina maana hajui kama mimi nampenda, ina maana haoni vitendo ninavyotenda.
Nenda. Hivi mwanangu, kilichokufanya utoke kule nje ni nini? Eh? Tumetoka sasa hivi hapa kuongea vizuri tu. Unamwona yule kijana unaanza kumuita muita ili iweje?
Lakini mama, ungenipata nafasi moja tu ningeenda kuongea naye.
Umsikilize ili iweje? Wewe si ndio aliokuuliza yule, ukashindwa kusikilizana naye huko ukarudi nyumbani hapa unalia. Sasa hivi nataka kuongea kitu gani tena kingine?
Ila mama, sio kama vile ulivyomfukuza. Unamfanya mwenzio kama sio binadamu kweli mama.
Ulitaka nimbebe, nimwambie karibu, aingia ndani. Nimemzaa saa ngapi yule mimi? Eh? Ungenijua ninavyomchukia yule kijana, usingemleta hata unyayo wake ukakanyaga katika uwanja wangu. Kila nikijaribu mwanangu kukwambia unataka nifanyaje? Eh? Na ukiendelea kuwa hivyo tutagombana. Tutagombana kabisa.
Tatizo mapenzi mama.
Mapenzi yapi? Wewe unajua mapenzi kuliko mimi. Nimesema hivi, nahitaji uachane na yule kijana haraka.
Ila mama, unashindwa hata kujali hisia za mwanao. Hmm? Ah.
Ukiendelea kuwa hivyo mwanangu, tutagombana. Hiki ninachokifanya hapa nakifanya kwa sababu yako. Sijui tunaelewana? Hebu jaribu kukaa mbali na yule kijana.
Vipi? Safi. Leta ripoti. Bwana kaka, na mimi nimekuja hapa bwana na vipengele sana na shemeji yako. Ndio. Na kinachosababisha vipengele na shemeji yako ni juu ya yule mama mwenye nyumba. Kiukweli shemeji yako leo alikuja nyumbani. Alipofika nyumbani, katika hali ambayo alitukuta nayo, katika hali ambayo alitukuta pale nyumbani, kiukweli kwa mtu mwingine imekuwa ni vigumu sana kuamini au kuelewa situation ambayo ilikuwa imetokea pale. Ndio. Kwa hiyo shemeji yako alivyokuja pale akatukuta mimi niko na yule. Sasa sijajua hata kitu gani alichoongea kwa sababu mimi nilikuwepo ndani, yeye ndo alikuwa ametangulia kutoka nje. Sio aliongea kitu gani hata sijui. Lakini mwisho wa siku mimi natoka nje kwenda naenda hapa nakuta wao wako pale. Mwisho wa siku shemeji yako kanikimbia na akatoka katika hali ambayo sio nzuri. Na hapa ninapokuambia kaka, mimi natokea nyumbani kwa mama mkwe. Lakini alichonifanyia yule mama, kanifukuza mimi kama mbwa.
Ina maana hajui kama mimi nampenda, ina maana haoni vitendo ninavyotenda.